Siku ya pili baada ya mauaji ya mbunge huyo, vitengo vya polisi vimethibitisha kuwa kamera za CCTV zilinasa matukio ya usiku wa kuamkia Jumamosi. Kulingana na mpelelezi mkuu katika kaunti ya Nairobi, Nicholas Kamwende, upekuzi wa picha hizo ulikamilika mapema hii leo na tayari zinasaidia katika uchunguzi. Aidha, Kamwende amesema kuwa watu watano wamehojiwa kuhusiana na tukio hilo, akiwemo mkuu wa usalama wa klabu ya Galileo ambako imeripotiwa kuwa marehemu alikuweko mwisho kabla ya kufuatwa na kuuawa katika barabara ya Kenyatta katikati mwa jiji la Nairobi. Aidha, wapelelezi wametoa wito kwa muuza magazeti ambaye aliripotiwa kwenda kumuuzia gazeti mheshimiwa huyo kabla ya kutishiwa na washambulizi hao na kutoweka, kujisalimisha ili kusaidia polisi katika uchunguzi wao.
Kemotoroki chief officer.
Waziri wa usalama Joseph Nkaissery hata hivyo amesema kuwa mauaji hayo yalikuwa yamepangwa.
Hii ambayo ilitendeka usiku inakaa kama iko njama. Is actually in, as we look at the leads, looks like it's a planned assassination. But I leave it at that. I will allow the security apparatus to take responsibility. And soon we will be able to tell you the outcome.
Polisi wanafuatilia mwendo wa marehemu usiku huo na pia kusakanya gari ambalo wauaji hao walikuwa nalo aina ya Probox na pia kuchunguza maganda ya risasi yaliyosalia katika eneo la uhalifu. Marehemu Muchai alikuwa amesema kuwa maisha yake yamo hatarini kabla ya kukumbana na kifo chake. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.